Tafuta mahali. Mkristo ni mtu mwenye kuna Kristo ndani yake. Haleluya. Yaani ni mtu mwenye kuna msimamo wa imani. Sio mtu mwenye kuna hangaika hangaika kwenda kutafuta miujiza. Na watu wako na hangaika vile ni watu ambao sio wa Kristo, lakini walisikia habari ya Yesu. Sasa wako nataka wamuone. Hapa tunamwamini Yesu Kristo ni kwa sababu kuna ile conviction ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Kuna hiyo conviction ya ndani iliyokuhakikishia ya kwamba kuna mitume wengi katika ulimwengu huu waliotokea, lakini yuko mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye mimi ninaamini ya kwamba huyo ndiye ambaye nikimfuata kuna mahali pazuri ambapo maisha yangu itaishia. Yaani hicho kitu kilichokufanya umfuate Yesu, yaani hilo shawishi lililoingia katika moyo wako kumwamini Yesu. Hilo ndilo neno ninalitaka tuweze kuzungumzia, hiyo conviction iliyo ndani ya moyo wako kwa ajili ya kuwa Mkristo. Hiyo conviction ama ile hisia, msukumo wa ndani ambao unakuhakikishia ya kwamba kuwa Mkristo sijafanya chaguo mbaya. Yaani kama kuna chaguo nzuri ambalo nina uhakika hata leo. Unajua kuna watu wanaweza walioana na wako kwenye ndoa, lakini anafikaga mahali anaamuka anasema sijaoaga mzuri mimi, wala mimi sijaolewaka mzuri. Kuna watu wanafikiriaga hivyo. Ameoa, ameolewa, lakini baada ya muda fulani anajutia hiyo choice ambayo ameifanya. Lakini katika imani kuna hilo chaguo ambalo tumelifanya sisi ambao tuko hapa. Binafsi ninapozungumza hapa, familia yangu wengi ni Waislamu. Lakini kitu kilichonituma mimi niseme kwamba no, mimi ninaona kwa Yesu ndiko kuna vya mzuri zaidi. Kulikuwa ile conviction ndani ya moyo wangu ya kusema kwamba huku ndiko kwenye mimi nitafuata. Na hapo ndipo nataka tuweze kuzungumzia, kwa sababu maisha ya Kikristo inajengwa juu ya ufunuo. Amen.
Amen.
Maisha ya Kikristo inajengwa juu ya neno inaitwa ufunuo. Ufunuo ni kitu ambacho ni siri. Tunaposema kufungua kitu ni kitu ambacho kilikuwa kinafichwa. Na Ukristo unajenga juu ya hilo neno ufunuo. Na tutasoma tu andiko moja katika kitabu cha Yohane sura ya 4 mstari wa 28 na tunafika mpaka 29. Hilo ndilo andiko tutaenda kulisoma kwa kujifunza ya kwamba ile conviction ama ile msukumo uliokutuma uchague ya kwamba Ukristo ndiyo imani ambayo mimi ninaamini ya kwamba itanipeleka mbinguni. Na ujue ya kwamba sasa maisha yetu katika Ukristo huo inajengwa juu ya ule ufunuo ulioupata siku ya kwanza. Ukasema ya kwamba mimi ninachagua Yesu, ndiyo mwenyewe mimi nitafuata katika maisha yangu yote. Haleluya.
Amen.
Ile msukumo, hilo neno, watu wengi walihubiriwa kabla uokoke. Labda kuna mahubiri ulisikia ukasikia ni kwamba imekubariki sana, imekugusa, na hilo neno ulipolisikia likakupatia msukumo wa kufanya chaguo ya kusema kwamba mimi nitamfuata huyu Yesu. Kuna ufunuo uliokukujia ili ufanye ule uamuzi. Haleluya.
Amen.
Tutasoma hilo andiko kabla tuendelee zaidi kujifunza kwamba maisha ya Kikristo inajengwa juu ya ufunuo. Kwa Kiingereza tunaita revelation. Kuna ufunuo, na ufunuo ni kitu ambacho kinaweza kuwa kiko hadharani, lakini sio kila mtu anakiona jinsi ambavyo anakiona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ufunuo ni kitu ambacho wewe unakiona tofauti na watu wengine. Ndio maana katika Biblia Yesu siku moja akawauliza wanafunzi wake, watu wanasemaka mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kusema vyenye banasikiaga watu wanaongeaka Yesu ni nani. Wengine wakasema tunasikia huko nje wanasema wewe ni nabii. Mwingine akasema na mimi nilisikia kule nje wanasema wewe ni mtume. Wakaanza tunasikia wanasema, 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 wengine wanasema hivi, wengine Sasa? Kwa sababu ufunuo sio kile ambacho wengine wanasema, lakini ni kile ambacho wewe unasema. Haleluya.
Amen.
Yaani kitu kile ambacho kilikufanya wewe uamue kwamba mimi nitamfuata Yesu. Yaani kuna kitu, kuna ufunuo uliopokea hapa. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana katika maisha ya Ukristo, kama uliokoka kwa sababu ya ushuhuda ama ya mahubiri ya watu walihubiri, yaani ukasikia mahubiri ikakugusa mpaka ukasema mimi leo nataka kuwa Mkristo, ni vizuri, lakini lazima ukuwe na ufunuo. Kwa nini ulimfuata huyo Yesu? Kwa nini uko Mkristo? Nafikiri mtumishi agano aliongea siku moja akasema, okay, ndio kama ni Sister Karen akaongea, ndio Yesu amekuokoa. Alikuokoa na nini? Haleluya.
Amen.
Yesu alikuokoa. Alikuokoa na nini? Okay, na dhambi. Na ndio jibu watu wengi tunajibu, alikuokoa na dhambi. Dhambi gani? Ulikuwa unafanya dhambi gani? Yenye alikuokoa nayo. Unajua watu wengi tunakuja kanisani kwa sababu ya ile kawaida watu wanakuja kanisani. Lakini nataka nikuchallenge asubuhi ya leo. Ujiulize kwanza, kwa nini mimi namfuata huyu Yesu? Watu wanasema vya mingi juu yake. Na Yesu wanafunzi walimwambia, watu wako wanasema kule nje wewe uko wa hivi, unakuaga wa hivi. Lakini alifika mkesho akafika mkuu akawauliza, na ninyi mnasema aje? Mwachane na venye watu wanasema sasa. Wewe binafsi na wewe unasema nini? Kwa sababu kitu ambacho kinakusimamisha kwenye imani sio kile watu wengine wanajua juu ya Yesu ama wanasema kumuhusu Yesu, ni kile ambacho wewe unajua na kile unasema kumuhusu Yesu. Hicho ndicho kinakuweka katika imani ya Ukristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sijui ulishafika mahali ufikirie, ujiulize, ushuhuda wangu wa wokovu kwanza, mimi leo nikisimama nishuhudie kwamba Mungu aliniokoa, nitashuhudia aliniokoa na nini? Ni kitu gani alikufanyia mpaka ukaamua kusema ya kwamba mimi namfuata huyu Yesu? Ni vizuri labda ulisikia mahubiri, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ukuwe nacho cha upekee ndani yako. Hicho ndicho kikuwe ambapo imani yako yani inasimama juu ya hilo neno. Ni ufunuo ambao umeupokea, unajua kwamba hapa kwa hiki, hata kama mume wangu anigeuke, hata kama watu wote waniache, huyu Yesu sitamwacha. Na ukiona mtu anafikia kwenye kiwango hiyo ya kusema hata kama watu wote waniache, hata kama mauti wanasema tunataka kukua, mimi huyu Yesu sitamwacha. Hauwezi ukafikia kwenye hicho kiwango mpaka uko na kitu ambacho unajua huyu Yesu amekifanya kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Ukristo ni imani ambayo kwa siku zinazokuja ama kwa siku tuko nazo za mwisho, watu wanakufa juu ya hilo neno kuwa Mkristo. Tunaona wandugu zetu huko, unapata mtu anaamua kuwekwa kisu kwenye shingo. Kuna baba ambaye alichukuliwa, wanaweka watoto wake wawili, wanamwambia utushuhudie tu kama wewe unamchagua huyu Yesu ama ulikuwa tu unacheza cheza naye huko nje. Ukimkiri mbele yetu hapa kwamba wewe ni mpaka huyu Yesu wako ndio utaendelea naye, tutaua mtoto wako wa kwanza, baadaye tutakupatia tena nafasi ya pili urudilie tena chaguo lako. Wakamwambia utuambie, wewe unataka Yesu ama unataka huyu mwingine? Sitamtaja jina. Akasema mimi mpaka Yesu wangu, huyu Yesu ni sitamwacha. Bakachinja mtoto wake mbele yake. Akamwambia tunakupatia nafasi ya pili, mtoto wa pili ndio huyu. Bado ngali na huyu Yesu. Akaambia mimi huyu Yesu sitamwacha. Hii sio movie. Ni vitu ambazo watu wa Kristo wenzetu wanazipitia. Akasema mimi huyu Yesu ni sitamwacha. Baada wa mtoto wa pili. Kaambia sasa ni uhai wako, wewe unataka nani? Kaambia mimi Yesu mimi sitamwacha. Kitu kijifunza kwa huyu mtu, sio tu Yesu kwa sababu alisikia Danieli kuna mhubiri kwa madhabahu. Unajua Yesu anaponya. Unajua Yesu ana nguvu. Yaani yeye kwanza mwenyewe alishakutana na huyu Yesu. Yaani kuna hiyo personal experience ya huyu Yesu. Sio hadithi, sio tu mahubiri watu wanamhubiri huyu Yesu.
Amekufanyia nini? Kwa sababu kile alichokufanyia hicho ndicho kitatuma hata upitie shida, utasema shida pamoja na hii shida, Yesu mimi sitamwacha. Lakini mtu ambaye anamsikiaka Yesu tu kwa madhabahu, yaani hadithi ya Yesu unaisikiaka tu kwa watu wengine, siku kitafika ya kusema wanatafuta Wakristo, wangapi watakaa? Kuingia tu mtu na bunduki hapa aseme nani anamchagua Yesu, anyoshe mkono. Sikia kila mtu anza fikiria, sijakuwa tayari kufa juu ya Yesu. Nikufie nini juu yake? Mwenyewe hataki kufa atoke hapa nje. Mimi sitauliza mtumishi mwenyewe anaulizaka ni wangapi wataenda nje ama wangapi wataenda mbinguni. Lakini roho yako tu jiulize, utabakia humu ndani? Na kenye kitakutuma ubakie si mahubiri yenyewe unahubiriwa, lazima kukuwe ile conviction ya ndani. Yaani kukuwe ile relation ya wewe na Yesu, si kwa sababu uliambiwa tu. Yaani uko na hiyo experience kwanza ya nini wawili. Yaani unaona jinsi mnakuaga na yeye, unakumbuka nini anakufanyiaga, unasema kwamba mimi kwa ajili ya huyu Yesu na mimi nitakufa kwa ajili yake. Hiyo niko naongea ndio ufunuo. Lazima ujue maisha yako ya Ukristo. Una ufunuo gani juu ya huyu Yesu? Haleluya. Tusome hilo andiko tuendelee. Ninalozungumza nimeyatoa katika ile andiko. Tusome pale turudilie tena. Kitabu cha Yohane sura ya 4 mstari wa 28. Yohane sura ya 4 mstari wa 28.
Tunasoma Yohana 4:28 nasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Ndio. Aha. Aha.
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Haleluya. Aha.
Basi akatoka mjini akamwendea.
Aha.
Huku nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi.
Okay, samahani mtumishi, unaruka kuanzia, unaruka kwa 39. Baadaye unaruka tena 40.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Aha. Aha. 40.
Wakamwambia, si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Amen. Huyu ni mwanamke Msamaria. Hiyo hadithi tunaijua sio wote. Huyu mwanamke alikuwa na Yesu, akakutana na Yesu. Yesu akaongea mambo mengi. Hilo ndiko historia ya Msamaria, mwanamke Msamaria tunaijua. Lakini jambo ambalo ujifunze, huyu mwanamke alifika mahali katika mazungumzo yake na Yesu akaelewa ya kwamba huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye yule ambaye watu wote walikuwa wanamngojea. Huyu ni nabii. Akamwambia Yesu, ningojee hapa. Biblia inasema nini? Baada ya kuwa na hiyo uhusiano kwanza peke yake, akajisikilia huyu Yesu. Kulikuwa vitabu, kulikuwa hadithi zilikuwa naongelewa juu ya Masia atakayekuja. Lakini huyu mwanamke alikuwa hajui yule Masia ni nani, hajui nini ambayo huyu Masia anaweza akafanya, mpaka wakati alipata nafasi ya kukaa na huyu Masia, wakakuwa naongea, akajua hao kumi na huko nabii. Biblia inasema aliamini katika moyo wake. Yaani akajenga, akapata ufunuo, akasema huyu mtu ni Masia. Maana ya Masia, huyu mtu ni Mwokozi. Huyu mtu ndiye atakomboa maisha yetu. Biblia inasema akatoka akaenda mjini, akaenda kuhubiri, akawaambia watu, kuna mtu nimekutana naye. Ule mtu ni nabii. Ule mtu anaokoa, ni mtu wa ajabu. Akahubiri. Biblia inasema kwenye mstari wa 39, watu wengi wakaamini kwa sababu ya mashuhuda ya yule mwanamke. Watu wengi, watu wangapi wameokoka kwa sababu ya mahubiri ambao watu wengine wamehubiri, lakini ule ambaye anakuhubiria mahubiri iliyokuokoa kwa sababu alikutana na huyu Yesu, ndio maana alikuja kukuambia habari ya huyu Yesu. Lakini kinachofuata kwenye 42 Biblia inasema hivi, wale watu wakataka na Yesu. Hawakubakilia kumsikia huyu Yesu kwa huyu mwanamke. Ndio waliamini kile ambacho mwanamke aliongea juu ya huyu Yesu, lakini Biblia inasema wakataka pia waweze kumuona, wakataka pia waweze kumsikia kwa masikio yao wenyewe.
Amen.
Walimjua kumpitia huyu mwanamke, lakini haitoshi katika maisha ya Ukristo. Kuhubiriwa haitoshi. Unapohubiriwa lazima na wewe utafute kutaka kumsikia huyu Yesu binafsi peke yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapozungumza kumsikia, sijaongea mpaka uingie kwa maombi usikie sauti yake. Lazima ukuwe na ule uhusiano, nafasi ambapo utajua nataka na mimi nichukue Biblia, nataka nimjue huyu Yesu ni nani peke yangu. Ndiyo ninahubiriwaga kanisani, lakini Mkristo ambaye atasimama katika kitabu cha Zaburi, kuna andiko linasema ya kwamba wakati siku zitakazokuja zilizo mbaya, wakati misingi ya dunia itatikisika, kuna swali limeulizwa, wenye haki watasimama? Utakuwa Wakristo wataonekana? Na Wakristo wanaweza wakasimama wakati ambapo wanaanza kuuawa, makanisa zinaanza kuchomwa, watu wako na kufa juu ya Yesu. Mkristo ambaye atasimama sio yule tu ambaye aliambiwa habari ya Yesu, ni yule ambaye alikuwa na nafasi ya kumjua huyu Yesu binafsi.
Amen.
Mimi siwezi kufa juu ya mtu tu juu aliniambia kwamba anakuwaga mtu mzuri. Nakwambia tu mtu anakuwaga mtu mzuri ndio utatoa maisha yako juu ya yule mtu. Lazima nitake nimjue binafsi huyu mtu ni nani. Nikimjua itanipatia kuamini. Biblia inasema hawa watu walipomsikia Yesu baada ya kuongelewa na huyu mwanamke, Biblia inasema nini? Wakamwambia mwanamke ya kwamba huyu mtu, kwanza Biblia inasema walimwamini kwa sababu ya nini? Ya ushuhuda wa huyu mwanamke. Lakini 42 inasema nini? Mtumishi, tusome tena. 42 inasema
42 nasema wakamwambia,
Wakakuja sasa kwa mwanamke wakamwambia hivi.
mwanamke, sasa tunaamini,
Sasa tunaamini,
wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
si kwa sababu tu, yani ile neno tu, maneno yako tuliamini, lakini hiyo tu haikutosha sisi kupata kumpenda huyu Yesu hivi tunavyompenda sasa.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Lakini kinatufanya saizi tuamini zaidi ni kwa sababu na sisi tumejisikilia wenyewe.
tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Amen. Huyu mwanamke aliwaambia huyu ni Mwokozi, nimekutana naye. Watu wakamwamini, lakini walitaka wamsikie na wakasema tumemwamini huyu Yesu. Wewe Msamaria mwanamke, sikia, si kwa sababu tulikuja kutuhubiria habari yake, kwa sababu sisi wenyewe tumejisikilia na tumeamini ya kwamba ni Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Amen. Unajua ni watu wangapi wako kanisani kwa sababu walisikia mahubiri tu kwamba Yesu anakuwa anaponya magonjwa, na ndio maana uko hapa leo. Uko Mkristo, lakini tatizo likitokea utakuwa kwanza kuachana na ule Ukristo. Nakwambia kweli. Kwa sababu ulikuja kwa sababu alikwambia Yesu anaponya. Mimi nataka nikuchallenge. Kwa nini uliokoka? Huyu Yesu ambaye unasikia habari yake, kuna nafasi una ushuhuda wa kibinafsi ya kwamba huyu Yesu alitokeaga siku moja maisha yangu. Nilikuwa labda mgonjwa karibu kufa. Huyu Yesu akakuja kuniponya. Kuna watu wana zile ushuhuda, na kila Mkristo lazima akuwe na personal encounter na huyu Yesu. Lazima ukuwe na nafasi ya kwamba nilishagawahi kukutana na yeye. Wakati gani nilikutana na yeye? Ipo siku nilikuwa hapa na pale nikamwona akatokea na akanisaidia. Ipo siku nilikuwa katika shida hii nilimuona alikuja kunisaidia. Kama hauna na ile ushuhuda wa kibinafsi juu ya Yesu, acha nikwambie, kesho utaacha kanisa. Unajua kuna Wakristo wengi wangapi tunawasikia wameacha Ukristo na leo ni walevi, wahubiri wamekuwa wapagani. Unajua, usiamini kitu tu kwa sababu umekiambiwa. Amini kwa sababu peke yako umeweza kuexperience hicho kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Ukristo haiko katika hili neno la Mungu. Nisikilize mzuri. Nguvu ya wewe kuitwa Mkristo haiko ndani ya hiki kitabu. Hii ni neno la Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati shetani, nilizungumzia kwa maombi jana, wakati shetani alienda kwa Job akamwambia Mungu, Mungu akamuuliza umemwona mtumishi wangu Job? Shetani akamwambia nimemwona, lakini kuna kitu kia ajabu ambacho kiko juu ya maisha yake ambacho siwezi nikamgusa.
Shetani kunaambia nani? Mungu. Hebu namwambia Mungu kuna kitu ambacho kiko ndani ya maisha ya Job, ndio maana mimi siwezi kugusa maisha ya Job. Hicho kitu ni nani alikiweka ndani ya maisha ya Job? Si ni Mungu? Ambacho shetani aliogopa. Akasema ninashindwa kusogelea maisha ya Job kwa sababu ya kile kitu Mungu aliweka ndani yake. Kinalinda maisha yake. Lakini Mungu mwenyewe aliweka hicho kitu ndani ya Job. Shetani kunasema na Mungu mwenyewe. Mimi nafikiria kama kuna mtu wa kwanza shetani angalitakiwa kuogopa ni Mungu mwenyewe. Aliweka kitu kenyewe kunaogopa kusogelea Job. Ukristo wa imani yako haiko katika Biblia, iko katika lile neno ambalo umeliweka ndani ya moyo wako. Umenipata vizuri? Sijasema Biblia sio kitabu cha Mungu. Unajua kuna watu, siku moja nilienda kuombea mtu nikampata mtoto amezimia kuanzia sokea saa 3 ya mchana mpaka saa 12 hapo Kenya. Sasa nikapata wazazi wake wako na kata hii makaratasi ya Biblia. Zingine wanamweka masikio, nakamata wanafungua sijui Zaburi ya ngapi, wanamwekea kukichwa analalia. Nikawauliza mliweka hivi tokea saa ngapi? Eti tokea asubuhi. Alishaamka eti hajaamuka. Watu wanafikiriaka ya kwamba Mungu anakaa ndani ya hizi makaratasi. Bwana tusaidie.
Amen.
Niko na mamangu mdogo alikuwa anavuta wangi, anatumia makaratasi ya Biblia. Anaivutia wangi, si ni karatasi. Lakini nguvu ya hili neno ambalo liko kwenye karatasi linakuwa na nguvu wakati linaingia ndani ya mtu.
Yes.
Wakati umeliweka ndani yako, shetani anaweza kuja kuchezea hichi kitabu, lakini ili neno lenye liko kwenye hicho kitabu likikaa pale ndani ya moyo wako, shetani anakosa, linakuwa na nguvu kiwango hawezi kuja kuligusa tena. Hicho ndicho kitu unatakiwa kichunge imani yako. Kuna neno gani ndani ya moyo wako yenyewe? Mimi nataka nikuchallenge leo ya kusema kwamba hata baseme juu ya Yesu mimi niko tayari kufa. Ni neno gani liko ndani yako? Jiulize swali dakika moja. Ni neno gani lenyewe unaweza kusema niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Alishaka kufanyia nini? Kwanza wengine atakwambia ndipo kwanza nilianza kumuomba na magonjwa yangu na shida yangu haijaisha. Bali nene nikakufe juu yake. Bali niambia anaponyaka hata sijaponaka. Sasa nikufe juu yake juu ya nini? Acha nikwambie, tunacheka kwa sababu muda mwingine haijawahi kutokea wakati tunapewa mtihani kusema chagua huyu Yesu na kama hautaki unakufa. Tutakimbia wengine. Kwa nini tutakimbia? Kwa sababu tulimsikia tu kwenye mahabari. Haleluya.
Amen.
Leo tuko na watu, leo anatoka kwenye hili kanisa, kesho anaenda kwenye kanisa lingine. Leo yuko hapa, kesho yuko pale. Na wewe ni Mkristo, unajua Mkristo ni mtu mwenye kukutana na Yesu. Na cha kushangaza sio kila mtu mwenye kanisani ashakutana na Yesu. Wengine waliambiwa habari ya Yesu. Unajua wakati Paulo alikuwa anaenda Damaski kwenda kutesa kanisa, Biblia inasema nguvu ya Mungu ikamshika Paulo peke yake, alikuwa na watu wengine. Sio wale watu walikuwa na Paulo walikutana na Yesu. Paulo peke yake ndo alikutana na Yesu. Na iko wazi ufunuo Paulo aliupata, Biblia inasema wote waliona mwangaza ndio, lakini Paulo ule mwangaza ndio ulimwangusha chini yeye peke yake. Tena Biblia inasema sauti yenyewe ilikuwa inasema kwa lugha ya Kiebrania, lakini wote walikuwa pale walikuwa Waebrania. Paulo peke yake ndo alikuwa anasikia maana ya maneno ilikuwa anasema kwenye hilo sauti. Amen.
Amen.
Paulo peke yake ndo alikuwa anasikia. Pengine balisikia sauti. Kwa sababu waliwaita wakamwambia, mtuambie kweli, huyu Paulo anasema alikutana na Yesu na akasikia sauti iko namwambia, kwa nini uko unanitesa? Mshuhudie ninyi wote, mlikuwa na yeye Paulo, mtuambie kweli kama mlisikia hiyo sauti ilikuwa nasema hii maneno iko nashuhudia. Bakamwambia ndio, sauti tulisikia, lakini hatukusikia maneno. Sasa mkusikia maneno aje? Ilikuwa naongea mlugha gani? Mkiebrania, lakini hatukusikia wenyewe ilikuwa nasema ndani. Mimi nitaongeaje mkiswahili na huko nasikia sauti yangu na usisikie maneno yenyewe niko ninaongea? Hapo ndipo ninakwambia Ukristo uko katika ufunuo. Na ufunuo ni hapa ambapo tuko tunaongea hapa.
Amen.
Wewe kuna mwingine anafikiria tu niko naongea, Daniel anaongeaga kila siku. Ule mtumishi anaongeaga kila siku. Lakini kuna mtu ambaye anapata ufunuo na anasikia ni kama kuna sauti ya Mungu iko nasema na yeye hapa Je, umekutana na huyu Yesu ama uliambiwa tu habari yake ndio maana huko kanisa leo? Na bale ndio watu beko nasumbua kanisa. Ni Bakristo lakini ni vichwa ngumu katika kanisa. Leo anaweza kuwa hapa, kesho yuko pale. Si kwamba yuko namtafuta Kristo. Yuko natafuta ni wapi atakutana na hivi vitu walisema huyu Kristo anafanyaka. Juu alienda hapa anaona alisema naponyaka sijapona. Acha niende pale kama ndio kwenye yuko. Huku unaenda na mtafuta tafuta mahali. Mkristo ni mtu mwenye kuna Kristo ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni mtu mwenye kuna msimamo wa imani. Sio mtu mwenye kuna hangaika hangaika kwenda kutafuta miujiza. Na watu wako nahangaika vile ni watu ambao sio wa Kristo lakini walisikia habari ya Yesu. Sasa wako nataka wamuone yuko wapi? Watu wangapi bado wangali nataka wamuone Yesu? Siongelee kumuona, kila mtu anataka mtendee kitu, lakini ile kusema kwamba na mimi nataka kwanza nimjue nikutane na yeye. Siku moja nilikuwa tuko Kenya, tuko kwa basi, tuko naenda mahali. Nikapendaka sana wakati nilikuwa nasikia mtu anatoa ushuhuda anasema mimi nilikuwa mchawi. Na akaanza kuambia kisi nilikuwa mchawi nikakutana na Yesu. Nikamwambia Yesu na mimi napendaka sana nikisimama nianze kushuhudia watu. Mwingine anakuambia mimi ni ndege, kuna mwingine alishuhudia ndege ilifanya accident juu. Watu walikufa lakini katika wale wawili walipona na mimi nilipona. Mimi nikamwambia na mimi nataka kama ushuhuda vile. Na mimi sikie kwamba Yesu na mie ananijua alinifanyaka vya vile. Nikakuwa naomba muda mwingine tunaombaka vitu vyenye hatujui. Muda mwingine niko naomba na mimi Mungu anipatie ushuhuda. Nikisimama kuhubiri nibambie watu venye Yesu alishaka nifanyie. Vya vile vitu vya mkubwa mkubwa. Siku moja sijui ni roho ya Mungu, wakati niko naenda kwa basi, kuna sehemu moja watu kunatoka Nairobi wakielekea huko kambini. Kuna mahali barabara ni mbaya. Huko ni kishimo, huko ni kishimo. Na sasa hiyo barabara ambayo gari unaona ni kama inataka anguka. Gari inaenda ni kama inataka anguka. Sasa kwenye nilikuwa kwa dirisha nikaona kule chini kabisa. Baadaye nikasikia ile sauti ikanikumbusha, so unataka ushuhuda. Hivi gari burumuke tu kule. Baadaye wewe peke yako upone. Nikaambia huko mimi sitapona. Giza tunakuona. Naanza tena, Mungu nisaidie huku hii gari isifanye tu accident. Juu ikianguka kule nisione kama kule kuna mtu atapona kule. Hii gari nikaanza kuwaza ikibomoka kule itaanza kuwakia moto hata haijafika. Sasa hata sitashuhudia tena ile matendo makubwa ya Mungu. Hata ile ushuhuda sitakuwa nayo tena, nitakuwa nimekufa. Mungu nisaidie. Lakini huko masiku zinapita nilikuwa naomba Mungu nipatie ushuhuda. Siku nyingine tena ile ya ndege nilikuwa nakuja tu ndege natoka Afrika. Nikasikia tena ile mawazo kanikuja sasa si ndege kwa hapa sasa hizi. Ifanye accident peke yako upone. Nikasikia sauti nyingine kaniambia hii ni pepo hii. Hakuna mtu anaweza akapona huko kwenye huko juu. Utoke kule chini. Nikaanza kufikiria labda ule aliponaka balikuwa beko napita juu ya aliponaka akasema akajipata huko juu ya nyumba. Mimi nikamwambia ni kama ndege ilikuwa nataka kushuka kwa airport, unajua balikuwa karibu kaanguka akapona, lakini kwenye mimi niko mimi mbali. Lakini huyu ni Yesu ambaye kila mtu yuko nataka. Yesu na mimi nataka nikuwe na neno ambalo nitazungumza kwa ajili yao.
Amen.
Watu wangapi walisha kutamani hivyo? Hata kama nakwambia usitamani kama hii niko ninaongea. Mtu akikwambia kama naambia Mungu, na mimi nataka nikuwe kama fulani, usiwahi kuombaka maombi ya pili. Umwambie Yesu, kutana na mimi kwa njia yangu ya kipekee.
Amen.
Ile njia ambayo hata kama nitaambia mume wangu hata niamini. Lakini ile kitu ambacho peke yangu nitakaa ninasema kwa ajili ya huyu Yesu, mimi hata Kristo anaweza kufanya vile. Mwana anaweza kufanya vile ni yule tu ambaye yuko na kitu cha kipekee ndani ya moyo wake juu ya huyu Yesu.
Amen.
Ni kitu gani kiko ndani ya moyo wako juu ya huyu Yesu? Ameshaka kufanya, muulize jirani yako alishakufanyia nini? Muulize na nguvu, alishaka kufanyia nini? Baba mgeukie farasi, muulize alishakufanyia nini? Ona na asikujibie tu, atakwambia alishaka niponya. Magonjwa gani? Alishaka kuponya na magonjwa gani? Mungu alishaka kupatia pesa. Muulize kwanza, Yesu alishaka kupatia pesa? Shoka naka mtu anakuja ni Mkristo yuko anapiga magoti kila siku, Mungu, nataka unipatie pesa. Nataka unibariki na pesa. Na wakati pesa inakuja, bado anakuja kushukuru, anaambia unajua nini? Nilikuwa namuomba Mungu pesa, lakini hakunipatia pesa. Lakini nilikuwa natoka tu pale, rafiki yangu mmoja akanipatia pesa. Mkristo. Yaani hajua hata kama ndio Mungu alimpatia ile pesa. Na ukimuuliza ulikutana na Mungu alikupatia pesa, ulikuwa unaomba sasa hapana, rafiki yangu alinipatia pesa. Mkristo. Yaani huyu Yesu hata mtu wake. Hiki kitu niko nakwambia, Ukristo unasimama juu ya kile kenye ufunuo uko ndani yako juu yake. Kuna habari ya watu wawili, wanafunzi wawili.
Banafunzi ba Yesu, wewe na mimi hatukumwonaka Yesu. Si tuko nasikia ni habari yake.
Amen.
Benye balikaga na yeye. Aiko naombea mikate beko naona. Biblia inasema siku alikufa. Banye kwanza ndio balikuwa najua. Mnajua? Tafufuka siku ya tatu. Bakasema utafufuka siku ya tatu, asema yeye. Eti na kuna bibi, kuna maandiko yenyewe manabii balisema utafufuka siku ya tatu. Lakini siku ya tatu yenyewe alitakiwa kufufuka. Kulikuwa kitu nimejifunza kwa wanafunzi wawili. Wanafunzi wawili walikuwa wanatembea. Yesu akawatokea siku ya tatu. Kwanza walikuwa watu wa kwanza baada ya Yesu kufufuka anajitokeza kwao. Bakristo, wanafunzi ya Yesu, hapa mjui Yesu. Anajitokeza kuna tembea na chumba barabara moja mbili. Na wenyewe kwa wanaongea ni kumuhusu tena huyu Yesu. Kuna watu wangapi tuko mkanisa tunaongea habari za Yesu, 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 na hata umjui. Haumjui. Unajua kumjua si kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kukaa na wewe na hakujui na anakaa na wewe. Hii kujua ni kutaka kujua ndani ya moyo huyu mtu kuna kuaga nini. Huyu mtu ananifikiriaga nini? Kuna mtu anaweza kuambia unajua Papa Lipande unafikiria kukufanyia mubaya wewe Daniel. Lakini mimi kama namjua Papa Lipanda, sitaachana na yeye. Kwa sababu gani mimi namjua? Ninapokuambia mbona uona kwaga na ule mtu na kwaga na kusemea vya mubaya? Mimi namjua. Unajua kumjua mtu sio kukaa na yeye. Hawa watu walikuwa na Yesu, lakini Yesu alikuwa anatembea nao barabara na hawamjui. Macho yao ilikuwa iko wazi, macho yao na mimi tuko naona ilikuwa iko wazi. Biblia inasema kwamba sura ya Yesu ilibadilika wakati alifufuka. Hata kama alikuwa na utukufu mwingine, lakini hata sauti hawakutambua. Na Yesu akawauliza maswali, mkuu unaongelea nini? Angalia huyu jamaa. Yaani wewe peke yako ndio unaonekana uko mgeni mu hii area yote. Au mjue Yesu. Sikia tena. Beko namwambia eti wewe umjui Yesu. Biblia ukisoma pale Biblia inasema Yesu akahuzunika. Ushakatembea na mtu mwenyewe umekaa naye masiku yote unafikiria kwamba anakujua, kumbe hakujui. Yesu akahuzunika. Eti angalia jamaa, wewe umjui Yesu. Akaambia Yesu amefanya nini? Eti huyu jamaa alikuwa anatupatia mikate tunakula. Huyu jamaa alikuwa anaponya viwete hapa na vipofu hapa vilipona. Huyu Yesu, wewe tu ndio ujue habari yake. Sasa okay, anafanya nini? Bali muua. Alimuua. Hivi tuko naongea kumkaburi mule siku ya tatu leo. Siku ya tatu aseme ndio tuko na huzuni hapa. Sijui kama benyewe alikuwa anafikiria mikate haitakujaga. Sijui kenye kilikuwa mwakili yao. Banafunzi ba Yesu. Bakristo mukanisa. Bakristo mukanisa. Bangapi beko mukanisa na ni bapagani hawamjui Yesu. Unajua kumjua Yesu sio tu pale unasikia haleluya, alituponya mchana wa leo. Nilikuwa na kichwa kweli aliniponya. Haujamjua.
Huruma.
Ile kumjua ni kutaka kujua huyu Yesu na mimi. Unaambia kasa ni sheri wangu. Yaani ni mtu wa, yaani ni roho yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka umjue huyu Yesu kwa roho yako.
Asante.
Hakuna siku utawahi kumwacha.
Amen.
Hata kama shida ifike kama Ayubu. Biblia inasema ngozi ya Ayubu ikaisha. Vitu vya Ayubu vyote vikaenda. Na kitu shetani alimwambia Mungu kuna kitu ndani ya Job. Ni kitu gani kile ambacho shetani alikiogopa kwa Job, anashindwa kuogopa Mungu? Shetani yuko anaongea ndani ya presence ya Mungu. Eko namwambia Mungu, mimi Job wewe ndio umemwekea kitu kenye mimi nashindwa kumsogelea. Ni kitu gani? Hilo neno likiwa ndani ya mtu linakuwa na nguvu ya ajabu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hilo neno ambalo naamini juu ya huyu Yesu linakaa ndani ya moyo wangu, lina nguvu na shetani analiogopa kuliko hicho kitabu ambacho kiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jobu akaisha, mwili wake ukaisha. Jobu akasema pamoja na taabu zangu zote, huyu Mungu sitamwacha. Ni kitu gani kilikuwa ndani ya Jobu?
Hallelujah.
Shetani akajaribu, akapita huku na huku. Jobu akasema no, hata dakika ya mwisho mtetezi wangu atasimama. Kulikuwa kitu ndani ya moyo wa Jobu ambacho shetani angaliweza kugusa kila kitu, lakini asingaliweza kenye kilikuwa ndani ya moyo wake.
Amen. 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 Amen.
Vyote vyenye Mungu anaweza kukupatia watoto na kukupatia miujiza, vyote vinaweza vikatoweka. Kama kuna kitu shetani akaweze kugusa, ni ufunuo juu ya Yesu ulio ndani yako.
Amen.
Wewe Yesu, ufunuo ni huyu Yesu ni nani? Hasa natulizaka. Oh, ni baba. Okay. Huyu ni ngapi? Kila mtu anamuita mu majina yake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wewe Yesu kwako ni nani?
Nataka upate jibu ni nani, si kwa sababu ya yenyewe ulishakasikia. Peke yako unajifunza unampatia Yesu jina gani kwa maisha yako. Napenda sana Waluba huko kunyumba. Anakaaga muda mwingine anakaa banamuita Mungu majina na majina. Mwingine akasimama anaimba kwa wimbo wake anasema, Mungu huyu Yesu wangu mimi ni fimbo ya wachawi. Yaani anaposimama akasema ninamwabudu fimbo ya wachawi. Kwa nini anaongea vile? Haongei tu kwa sababu alisikia, no. Kuna vitu alipitia kwa maisha yake, akaona huyo Yesu alikuwa msaada wa ajabu, na hiyo ikakuwa ndani ya moyo wake. Na kama kuna kitu shetani anaweza kataka kuangusha, hata hana na haja ya mke wako ama mume wako, hana na haja ya nini, eko na haja ya kile kitu ambacho imani yako inajengwa juu yake.
Mm.
Amen.
Amen.
Alipoingia kwenye shamba la Edeni akamuuliza mwanamke, alipotaka kuangusha mwanamke, Mungu alimwambiaka nini? Kwa sababu ndani ya kitu Mungu alikuambia ndipo imani yako inajengwa ndani. Mungu alimwambiaka nini juu ya huyu mti? Hakuwa anajua. Kenye kiko ndani ya moyo wako shetani hajui.
Amen.
Kwenye imani yako inajengwa shetani hajui. Kuna neno ambalo liko katika Biblia linasema usiogope. Wengine imani yao inajengwa ya hilo neno usiogope. Yaani kama yuko Mkristo, imani yake inajengwa juu ya hilo neno usiogope. Hata kama anapitia shida, anapotaka kuregea anasikia tu sauti hapo kuliko imani yake inamwambia usifanye nini? Usiogope. Shetani anajaribu kukupiga, lakini kuna sauti inakuwa inakwambia usiogope. Shetani anatafuta atoe hilo neno ndani ya moyo wako.
Mm.
Jua anajua akitoa hilo neno usiogope, atakuja na atakunasa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna neno gani ndani ya moyo wako ambapo imani yako inajengwa ndani? Mwanamke alipomwambia kile ambacho imani yao inajengwa ndani, akamwambia okay, nataka sasa nikigeuze kile tofauti. Anakigeuza contraire. Mungu aliwaambia msikule mti ili kwamba msifanane na yeye, aliwadanganya. Alijua kwamba siku mtakula mtakuwa kama yeye. Imani inakuja kwa kusikia. Imani tayari ndani ya mwanamke, kile kenye kilikuwa na jengo imani yake, shetani akakigeuza akajenga juu ya kile ambacho shetani alimpatia.
Huruma.
Na ndio ilikuwa mwanzo Mungu akaachana na mwanadamu mara moja. Yesu ni nani? Hawa wanafunzi mpaka alifika mahali Yesu akawaambia, okay, huyu Yesu alisemaka atafufuka siku ya ngapi? Alisemaka atafufuka siku ya tatu. Siku ya tatu aseme. Na leo ni siku ya ngapi? Ni siku ya tatu. Unatuambia wewe ni kama mwingine atakuuliza hata hauna simu. Tuangalie kwa kalenda yako leo ni siku ya ngapi? Ya tatu. Tunakwambia alikufa vendredi. Leo tuko tunaongea hapa ni dimanche. Ndio siku ya tatu. Na Yesu akauliza swali. Unabii ulikuwa unasema nini juu ya huyu Yesu? Eti banajua. Bakamwambia eti unabii ulikuwa unasema huyu atakufa siku ya tatu atafufuka. Bakristo. Beko unajua kila kitu.
Yeah.
Lakini shida sio kujua. Shida ni kuamini kile ambacho unajua.
Amen.
Nguvu ya imani iko ni kuamini kile ambacho unajua. Akamwambia siku ya tatu atafufuka. Sasa mwa mko nalia hapa, mko nanungunika, mko nanongoneza, mnasikia huzuni kwa sababu na leo ni siku ya tatu, siku ambayo wangalitakiwa kusherehekea, siku ambayo wangalitakiwa kuwa na furaha. Huko unaongea kwamba tunataka kukutana na yeye tena, lakini wengine kwa wanaongea ni kama vile huyu anaenda hata fufukaka, nani safari yake imekuishia pale. Na ndio kuna bazungumzia naye mpaka ikafika mahali Biblia inasema kwamba Biblia inasema Yesu akamwambia okay, mimi naendelea basi. Benye wale wanafunzi wakataka kubakia pale. Biblia inasema Yesu akajifanya kama anataka kuendelea, lakini alikuwa anataka wamubakize. Akajifanya akaambia sawa basi mimi naendelea. Na wenyewe akasema sasa huyu jamaa atakaye nituuliza maswali ya upuuzi kwa barabara yote hii. Lakini tulishamjua, subaki hapa tuchangie mkate wa jioni pamoja. Oh. Kwa sababu Yesu alikuwa anataka kujifanya anaenda, lakini nia yake alikuwa ni kubakia na wao. Akabakia. Alipobakia wakamega mkate, akaambia huu mkate mwana mtengeneza mnipatie mimi niubariki. Mnipatie ule mkate, akaubariki. Biblia inasema akamega mkate, akawapatia. Ule mkate, sio mkate tu. Biblia inasema neno la Mungu ni nini? Ni chakula, mkate wa kiroho. Akawapatia neno. Biblia inasema walipokula huyo mkate, macho yao ya ndani ikafunguka.
Hallelujah.
Wakamjua sasa huyu Yesu. Tulikuwaga na huyu Yesu hatukumjuaga Yesu tunamjua leo. Kwa sababu kuna neno ambalo ameweka ndani yao. Nimekaa na Yesu sikuwa najua kama anakuaga hivi. Ni Nani mwimbaji akasema nimeonja utamu wa Yesu, si ni Rosa Mwana? Nimeonja utamu wa Yesu. Akasema gisi ninamuonja huyu Yesu, afanani hata na asali, afanani hata na kitu chote kitamu, nimeonja utamu wake mimi naujua. Biblia inasema walipokula macho yao ikafunguka, macho ilipofunguka Yesu akafanya nini? Akatoweka. Tulikuwa naona maono ama ilikuwa ni ndoto? Si tulikuwa na mtu hapa, baadaye wakasema tuko wajinga wa ajabu. Tuko natembea na Yesu masaa yote na hakuna habari. Wakristo wangapi tuko natembea na Yesu, yuko pamoja na sisi, lakini hatujuake kana kwa na sisi. Ukiingia mkitandako ni kama uko tena mwambia, huyu Yesu na yeye kama kwa tunamtetaka na anakuwa yuko pale pale. Bangapi wanamteta huyu Yesu na yuko pale pale? Anakuwa tu pale. Na huyu Yesu na yeye kama nasikia kama sikia, yuko pale pale. Kuna mteta na yuko pale. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kuna mwanamke mmoja katika Biblia anaitwa Martha. Biblia inasema Yesu alipofufuka akaenda kaburini siku ya kwanza. Alipofika kaburini nini kilifanyika? Akaona kaburi liko wazi. Malaika wawili wakamwambia, unamtafuta aliyo hai katika wafu juu ya nini? Wewe Maria. Akasema no. Mimi nimekuja kuangalia mwili wa Bwana. Siku ile ile akafa mwanafunzi mmoja. Una yeye alikuwa mkaconfuse. Hiyo siku ya tatu ndio unabii alikuwa anasema atafufuka. Bangali wanaenda bamuparfume maparfum ya maiti na wanajua ndio siku yenyewe atafufuka. Kuliko wamtengenezee chumba kenye atafikia kule ya kusema kwamba anataka kuja, wenyewe wako naenda watengeneze maiti yake. Akapata yuko hai, ameshafufuka. Biblia inasema kwa huzuni Martha akafikiria kwamba wameiba mwili wake. Akafikiria watu wamekuja kuiba mwili wake. Biblia inasema alipotaka kwenda akaona mtu anampatia mgongo. Martha akaangalia akaona kinyuma nyuma. Akafikiria, Biblia inasema akafikiria kwamba ni mchimba, ni mtengeneza jardin mwenyewe anatengenezaka pale kwa makaburi pale. Akafikiria ndio yule, lakini hakumuona sura. Lakini kitu nilipenda juu ya huyu mwanamke, ijapokuwa hakuona sura, sio kama hao wawili walitembea naye safari kama ya masaa mangapi hiyo, lakini hata sauti hawakutambua. Lakini alipoongea na huyu mwanamke, huyu mwanamke akamuuliza, saa, ndio Biblia inasema saa, sijui saa kwa Kiswahili ni nini? Mzee Bwana akamwita Bwana, kwa lugha nyingine inasema Rabi, mwalimu. Akamwita kwanza mwalimu, alimuita saa Bwana. Baadaye yule akamjibia bila kumuonesha sura, lakini yule mwanamke akagundua sauti. Biblia inasema akasikia sauti, akasikia connection ndani yake na hiyo sauti.
Hallelujah.
Akasema Rabi, ni wewe, bila kuona sura, lakini sauti tu. Huyu mwanamke akagundua, akasema huyu ndiye mwalimu.
Hallelujah.
Alipogundua Yesu, Biblia inasema akafanya nini? Akamwambia usiniguse kwanza. Alimjua Yesu.
Hallelujah.
Alimjua Yesu kwa sauti peke yake. Sisi tunataka kumjua mpaka hao wengine walikula nao mkate ndio tamjua. Lakini muda mwingine tunatakiwa tumjue kwa neno lake tu.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Nataka hili neno libaki ndani ya moyo wako, ujiulize, Yesu na mimi nataka nikujue. Usimwambie na mimi nifanye accident kwa ndege ndio nikujue kama unaponyaka, utakufa. Kitu mwambie, usiniambie nataka na mimi nikujue kama Job, utakufa, hautasimama kama Job. Wewe kitu cha kumwambia Mungu, nataka nikujue binafsi katika moyo wangu. Ndio maana unapata watu wanakuambia toa sadaka. Hakuna mtu anaweza akatolea Mungu kitu mpaka aelewe kwa nini anamtolea Mungu.
Amen.
Na ukiona mtu yuko anatoleaga Mungu maisha yake yote, kwa sababu kuna ufunuo ndani yake kuhusiana na kile anapatiaga Mungu. Lakini kama mtu hana na ufunuo, mtumishi Windi, tutalalamika mwe hamto wake. Sehemu ya 10 hamtaki kupatia Mungu. Hata kuangalia hivi ndani yake hakuna ufunuo, kwa nini ampatie? Kwa nini nimpatie kwa kazi gani? Mroho yake amempatia kazi gani? Alisema nifanyie nini? Si ndio Yesu mwenyewe kuna abudu? Hakuna. Mpaka siku unapata mtu anapata ufunuo. Hata kanisani au kama mshakaenda kanisani, unapata mtu peke yake anakuwa anaamka kanisani hapana. Anaanza kuuliza we nini nini? Siku hizi kuna nini? Anasema nimeonja Yesu, nimemjua sasa.
Amen.
Lazima umjue Yesu. Simama tuombe.
Hallelujah.